Mshukiwa mauaji ya mpenziwe na mwanawe wa kiume amewaelekezea maafisa wa polisi alikowazika wawili hao katika eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo. Moses Kipchirchir aliwaua mpenziwe Purity Chebet na mtoto wao baada ya mtafaruku wa kinyumbani. Hassan Mugambi anatufungulia taarifa zetu.
Siku moja baada ya mshukiwa wa mauaji kuwaelekeza maafisa wa polisi alikomzika mpenziwe Purity Chebet mwenye umri wa miaka 24 na mwanawe wa mwaka moja unusu. Hii leo maafisa wa upelelezi na familia walielekea kwenye kichaka hiki katika kijiji cha Tuyobei kufukua maiti yao.
Akamdanganya, akampeleka mahali alimpeleka na akamnyonga, akaenda akazika. Sasa akabaki na mtoto. Huyu mtoto akaona huyu mtoto ni mdogo, is 1.5 years old, atachunga namna gani? So pia yeye akaona sasa ataulizwa mama alienda wapi, ikabidi pia anyonge mtoto na azike. Na hivyo sasa ndiye alitupeleka jana usiku na akatuonesha.
Tukio hili limewashangaza wakazi waliomjua Kipchirchir kama mtu mnyamavu asiyedhanika kuweza kuua.
Ongea naye kwa simu sana sana. Alikuwa ananiambia huu habari ya huko mzuri, mko wazima eh. Sasa hatujai kutana naye.
Miili ya wawili hao ilikuwa imezikwa ndani ya kichaka hiki katika makaburi yaliyoonekana kuchimbwa kwa haraka, kwani yalikuwa yenye kina kifupi. Ule wa Chebet ulipatikana mita chache kutoka anakokiri kumzika mwanamke mmoja mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru. Mwili wa mwanawe ulipatikana chini ya bomba la majitaka kilomita 2 kutoka hapa.
It was unbelievable in a neighborhood turn a cemetery in silence. Today, it was worrying, and it's still worrying.
Mshukiwa alifungwa gerezani baada ya kupatikana na kosa la kumpiga na kumjeruhi mpenziwe, lakini akaachiliwa uhuru baada ya msamaha wa rais mwaka 2020. Kwa sasa anaendelea kuzuiliwa kabla ya kuwasilishwa mahakamani tena kukabili mashtaka ya mauaji. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.